Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika watu wanaopendwa na Allah na wenye kumpenda Allah ni wale ambao hawaogopi lawama za kina mwafulani, kwamba akisema la haki mwafulani atamchukia, au akisema la haki mwafulani atampiga vita. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Al-Qur'an Al-Karim akatuonyesha watu hawa wasioogopa lawama, yeye anawapenda. Fasawfa yati Llahu biqaumin yuhibbuhum yuhibbuna wa yuhibbunahu yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin ala almu'minina izzatin ala alkafirina la yakhafuna lawmata laimin dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasiun alim. Mwenyezi Mungu asema atawaleta watu wenye kumpenda Allah na wenye kumpenda yeye. Watu wale ni wanyonge kwa waumini, ni rahimu kwa waumini. Watu wale atakaowaleta ni wakali kwa makafiri. Kisha sifa nyingine, la yakhafuna fillah, la yakhafuna laumata laim, hawaogopi lawama za wenye kulaumu. Na mtu ambaye asiyeogopa lawama za wenye kulaumu ni fadhila kubwa amepewa na Allah Jalla Jalaluhu. Dhalika fadlullahi yuti man yasha wallahu wasiun alim. Usione kule kutoogopa kwako labda umevuka mipaka au ni jambo ambalo kwamba lisilopendwa na lapendwa, kisha ni fadhila Mungu amekupa. Shafahamiana, kutoogopa ni fadhila, ile izzatin ala alkafirina ni fadhila, adhillatin ala almu'minina ni fadhila, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, zote zapatikana kwa hizi sifa tatu: adhillatin ala almu'minina, izzatin alkafirina, la yakhafuna fillah, la yakhafuna lawmata laim. Kwa hivyo ukitaka kupendwa na Allah, ukitaka kuwa na moyo wa kumpenda Allah, wewe kuwa na sifa hizi tatu: mnyonge kwa waumini, mkali kwa makafiri, huogopi lawama za wenye kulaumu. Hapo utakuwa umepata mapenzi ya Allah. Sasa kila mmoja ana nywele zake na akili ni nywele. Kila mmoja ana nywele zake na akili ni nywele. Ni wewe utaona jambo lisilomridhisha Allah utalinyamaza au utalinyamazia au utalisema, ni wewe mwenyewe. Ukilisema umepata fadhila za Allah na mapenzi na Allah. Ukinyamazia, wadhalika adhafu al-iman. Asadallahu waqatakum wa ila liqa. Shukran jazila. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.